Mimi nilipopiga mahesabu, ikiwa watatoa commission kwangu na customer amepewa discount na mimi ndio ninaweka mafuta, na mimi ndio naweka mafuta, ile haiwaweki mafuta, na mimi ndio ninajua.
Mm. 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 Mhm.
Sasa nikasema hapana, biashara kama hizo sitafanya nini, sitafanya.
Mm. Mm.
Badala ya kuwa na kucomplain ama roho yangu kuudhika,
Mm. Mm. Ukaachana nayo.
kaachana nayo.
Eh.
Na mimi kile kitu ambacho nilikuwa saa zingine ninachukia ni Eastleigh.
Mm. Mm.
Ona Eastleigh hizo sasa, hizo hapo mbili sasa na Eastleigh huwa I hate it.
Mm. Mm. Zinakupeleka Eastleigh. Eh. Eh.
Hello. Habari ya sahi? Nilikuwa naomba kuuliza uko wapi?
Nakutumia.
Pardon? Hello? Hello?
Sarani Seasons, The Gift Apartment.
Apartment gani?
The Gift.
The Gift.
Yeah, the Gift.
Oh, sawa, asante.
Oh.
Haya, nakuja.
Umeijua?
Sawa.
Nakuja. Asa. Poa poa.
Nimefurahia sana kukupata leo na umake sure umeangalia kamera tunapoongea ili watazamaji wetu wapate kutuona vizuri na pia kutusikia.
Asante. Okay. Ni kweli.
So ningekuomba kidogo ujiintroduce, utuambie jina lako, umetoka area gani hii Nairobi na tuko wapi saa hizi ili tuendelee na maswali.
Mimi ni majina yangu ni Joseph Ayieko. Natoka pande ya Ngong Road, lakini ninakaa hapo Race Course.
Okay.
Race Course.
So thank you very much. Tumefurahia sana vile umekubali tukuinterview, na there are two things zenye nataka tuzungumzie.
Asante.
Kitu ya kwanza, wewe umesema you are a no nonsense driver. Ukichoka na kitu umechoka.
Ni kweli.
Umeniambia kuna applications zenye zilisha kubo na huwa huzitumii at all at all. So hiyo ndio topic ya kwanza tunazungumzia, na ya pili pia umetuambia hii gari yako iko na gas for one year now. So hiyo one year.
Ni one year.
So hizo ndizo topic zenye tutazungumzia hapa ili watu pia waelewe. Saa zingine kama umechoka na kazi, you don't only complain, unaachana nayo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
So tupe story yako ya vile uliachana na Bolt na Faras.
Bolt mara ya kwanza nilibeba nayo tu tuseme mara tatu. Trip tatu. Sasa ya nilipobeba mtu sasa alikuwa amelipishwa, ilikuwa 280. 280. Sasa nikimfikisha mimi nilikuwa nimeona tofauti. Nikimfikisha napata customer ananipa ingine.
Alikupea ngapi?
Alinipa ilikuwa kitu 250 hapo.
Eh.
250.
Uh-huh.
Sasa nikamwambia ilikuwa nimeona ilikuwa kitu 280.
Mm.
Na hii sasa unanipa, alinipa tu kitu 210.
Mm. Mhm.
Sasa ingine iko wapi? Si nilionyeshwa, akaniambia hapana.
Mm. Mm.
Mimi niko na discount.
Mm.
Mimi niko na discount.
Mhm.
Sasa mimi sikung'ang'ana na customer. Obvious customer is right, sababu yeye anakupa ile kitu.
Mm. Mm.
Na mimi nikalitika akanipa ile
Mm. 210 badala ya 280.
210.
Aha.
Sasa nikaenda. Sasa hapo na mimi hiyo sasa ni discount ya customer.
Mm. Mm.
Ona.
Mm.
Mimi mwenyewe wao wenyewe watatoa commission kwangu.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Mimi nilipopiga mahesabu ikiwa watatoa commission kwangu na customer amepewa discount na mimi ndio ninaweka mafuta, na mimi ndio naweka mafuta, ile haiwaweki mafuta, na mimi ndio ninajua.
Mm. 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 Mhm.
Sasa nikasema hapana, biashara kama hizo sitafanya nini, sitafanya.
Mm. Mm.
Badala ya kuwa na kucomplain ama roho yangu kuudhika,
Mm. Mm. Ukaachana nayo.
kaachana nayo.
Eh.
Na
Hadi wa leo one year after hujabeba na Bolt hata, na nimeiona iko kwa simu, si ati umefungiwa ama anything, iko tu hapo, lakini huwakishi.
si chapata ni iko hapo, situmiangi.
Eh. Lakini umejaribu kuelewa hizo hesabu zao ili usikasirike bure, juu saa zingine wanasema wakipea customer discount, tuseme si ilikuwa 280 total, customer akakulipa 210, hiyo 70 bob bado wataicredit kwa your account. So unaweza ona kama ni kidogo, but in real sense wamekuwekea pesa kwa float.
Unajua wakati huo ndio nimeanzia.
Mm.
Wakati huo ndio nilikuwa nimeanzia, it was my first time nilikuwa nimeanza kubeba nayo.
Oh.
Sasa nimekutana na kitu ya kwanza na nafanya hata si cha elewa na sikutaka kuelewa ama kupiga mahesabu yao nijue, hapana.
Eh.
Nikasema hapana, wacha, sitaki kujisumbua akili kupiga mahesabu ama nione, nikaachana nayo.
Eh. Ukaachana nayo na hadi wa leo na utaki kabisa kurudi kwake.
Hadi sio itategemea sasa vile itakuwa, itategemea vile itakuwa, sababu iko huko.
Eh, eh, eh. Mm,
Ikiwa sasa pengine utaweza fika urudie, utasema kuwa urudie ama utarudia, lakini utaweza rudia, sababu watu hufanya nao, watu wanafanya nayo.
mm, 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 mm. Aha. Mm, mm, mm,
Ninasikianga watu wanafanya nayo na huwa inapea kazi. By the way, huwa nasikia
mm, mm, mm,
kuliko Uber huwa wakienda mahali ama akiwa mahali lazima afanye nini?
mm, mm. Aha.
Aweke.
Mm, mm, mm,
Akiweka hapo lazima imto hiyo. Sasa ndio advantage ya Bolt.
mm, mm.
Bolt huwa inapeana kazi.
Iko na kazi.
Tutaweza kaa hapa gari 10, mtu ambaye ameweka Bolt ataenda ama watatoka watatu wakiwa na Bolt, wataenda watuache hapo.
Eh, ataenda. Eh, eh, eh.
Hiyo I have experienced that na ninajua hivyo na ninaelewa tu huwa inapeana kazi, lakini kile ambacho mimi mwenyewe kilitoka kwa akili yangu ni kuwa hizo mengine ya kwenda kufanya nini, amepewa nini, hapana.
Mm, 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 mm,
Mimi wacha anipe ile iko haki yangu, ile ambayo ninajua inafikisha hapo, basi anipe.
mm, mm,
Hata hiyo ma discount asiniwekee ama asiweke.
mm,
Niona customer tumemfikisha, alikuwa alipe 200 ama 300, ndio hiyo basi, hiyo discount yao.
mm. Mhm. Mm. So hiyo ilikukasirisha hadi ukaachana nao kabisa.
Yes, nikaachana nayo.
Mimi kama advisor ningekwambia tuliza roho yako, eh? Usikasirike sana, sababu pia watu wanajaribu kumake hii business affordable. Najua kuna drivers wengi wamekasirika, but still nafurahia we ni mwanaume jasiri. Unajua kuna watu wengi wana complain vitu na hawaachani nazo. So actually you are the first person nimemeet mwenye ana complain ya Bolt na anaachana nayo. Wengi wenye nimeongea nao wana complain na bado wako tu hapo, unaona.
Lakini ni kweli, ni kweli,
So at least hata wewe ukirudi utarudi with a better reason. Utasema tu maybe nimerudi ili time nataka kwenda nyumbani ama time iko chini, kazi iko chini, upate more work. Unaona? So ya pili umesema pia Faras, na watu hawajui Faras ni a homemade app, is a Kenyan made app, ina compete na Uber na Bolt sana siku hizi na iko na kazi mingi sana, but mzito wetu pia hapa amesema ameachana nayo.
kweli, ni kweli, nayo iko nayo ilikuwa kitu ingine. Ilikuwa kwanza niliibeba beba, sikatai kuwa sikubeba, nilibeba beba na farasi, nilikuwa nabeba na farasi oto sio sana.
Mm, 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 mhm, mm,
Na mimi kile kitu ambacho nilikuwa saa zingine ninachukia ni Eastleigh.
mm, mm,
Ona Eastleigh hizo sasa, hizo hapo mbili sasa na Eastleigh huwa I hate it, sababu pale hata ukienda hutapata mahali umeweka gari hivyo vile nimeweka, ama mahali unapita, ama customer mahali unampata atakwambia mahali ambapo gari haipiti, hata kuna watu nini kwa street, anakwambia kuja mpaka hapa, na unamwambia mimi niko hapa kwa junction, tafadhali tokea ufanye nini, hata kuja.
mm, mm. Zinakupeleka Eastleigh. Eh, eh, mm, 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 mm,
Kwa hivyo hakuna haja, unaenda hapo na unapata, lakini wengine wanaenda wanatoka nayo inawatoa, lakini ile kuenda kung'ang'ana nini ile tu ya pili,
mm, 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 mm. So Uber haitakupeleka Eastleigh sana.
mimi Uber siendangi Eastleigh, Uber ni siendangi Uber mimi sijaienda Eastleigh sana.
Eh, mm, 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 mm,
Haya, na ile farasi tena, si tulikuwa tuna wakati nilikuwa nabeba, ni wakati ilikuwa haitoi kitu.
mm, mm.
Ukienda vile customer hakuna vile ulikuwa una drop customer anakupa kilicho chako, mnaachana na yeye unaenda.
Ilikuwa haiko inachukua commission. Mm, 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 mm,
Sasa hii wakati ilianza kutoa commission, sasa nimebeba customer,
mm,
nilikuwa nampeleka, nilikuwa natoka Utawala nampeleka mahali kuna hiyo barabara ya Kangundo Road, mahali panaitwa Kwale.
mm,
Mimi imenionyesha 66 what? Mimi imeonyesha 6 ama 7, ilikuwa kitu 7.
mm,
Sababu ilikuwa imekata almost 100 and something. Sasa nikifika kwa customer nikamuuliza nimekuonyesha ngapi? Akaniambia 6 something. Na mimi imenionyesha tofauti. Nikamwambia imenionyesha tofauti. Mbona wewe ikuonyeshe vingine? Akaniambia mimi ndivyo imefanya nini? Imenionyesha hivyo.
Tangu hiyo siku.
Sasa ikabidi nimeachana na huyo customer sababu hatuelewana, hatutaelewana. Sasa ninampepa, wamenipa bei ingine. Si wangenipa basi ile ya customer. Wangenipa ile bei ya customer mimi mwenyewe Basi hiyo naona hapo haiendi mzuri.
badala ya kuleta confusion.
Nikangojea tena ingine kubeba ingine. Huyo si unajua tuliachana na yeye. Kuchukua mwingine nikapata na yeye, nikamuuliza ni ngapi? Akaniambia na mimi nimeona nikaachia hapo. Hiyo ikawa sasa hapana, biashara kama hii siwezi.
huwezi,
Sababu sasa mbona wanipe sasa, wanataka kunifurahisha mimi. Afadhali kwa nini unifurahishe na ukifika pale mbele unaambia mtu mwingine? Kwani unafurahisha yule, unanifurahisha? Hiyo nikasema
Wanapeana bei mbili tofauti.
Tofauti. Ukweli wangenipea ile ya customer ni ya customer, ama wape. Unajua Uber ndivyo ina nini, Uber hata ikinini, Uber hawata have experience it, haitakuonyesha. Lakini ukifika pale utaona pesa imekulipa ni kidogo, lakini hapo pande ile imekuonyesha imekuongezea already imekuongezea. Oto amekulipa kidogo, lakini unapata amekuongezea. Hapo ndio tofauti. Sasa hiyo nikaachana nayo. Nayo.
So saa hizi unafanyanga tu na Litro Uber.
Na Litro na Uber.
Na zinakupea kazi ya kutosha.
Mara moja. Huwa ninapenda hata sana, hata saa zingine Uber mara moja leo imenipa nini, ni vile hata unapata kuwa nimeshaingia hii ingine. Na mara moja nayo ilikuwa nimefanya nayo. Nikafanya nayo, nikafanya nayo, nayo ilikuwa ni cooperative, unangojea after 2 weeks unalipwa pesa yako. Lakini Hawakulipi immediately.
Hawakulipi immediately.
Lakini ujanja yao hawapigi, hawakulipi. Unajua hiyo mara moja wanakuambia wako na dead mileage. Dead mileage ni kutoka, kwa mfano unaona TRM uko hapa, unaendea mtu kwa mfano 4 kilometers.
Wanakuambia watakulipa.
Mahali Watakulipa hiyo distance ya kuenda kumchukua. I did it mara nyingi. Wanaita dead mileage, wanakuandikia hapo. Wakati wa kulipa hawalipi.
Hawalipi.
Sasa ilifika wakati mmoja nikasema wacha nifanye calculation hizi zangu nione, sababu nilikuwa na record vile vile ninaenda hizo trip zake nina record. Wakati watakuja kunilipa nione hesabu yangu kama itafanya nini. Nikapata first payment yangu elfu kitu 8,000. 8,000 hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Nikaweka pending hiyo, nikasema wacha ningojee the second one. Nikangojea 12,000. Hakuna. Ikabidi niende mpaka kwa ofisi yao, ilikuwa Westland. Westland Parklands, hapo nini hapo Diamond Plaza huko. Sasa nilipoenda huko nikaambia huyo madam alikuwa hapo nipigie hesabu yangu, akaanza kupiga, kwa nini haukuja? Nikamwambia mimi si kuja sababu nilikuwa nafikiria hesabu yangu hiyo, lakini nimepiga mara mbili nimepata sio sawa. Nataka unihakikishie kama Payment zangu ziko sawa.
Iko sawa.
Sasa akaanza kufanya hesabu hapo, akafanya hesabu hapo, akasema nimepanda hii.
Oh, sawa.
Sasa ikawa hakunipigia hesabu vizuri. Nikaita mwingine hapo anipigie, ndio wakaanza kunipigia hesabu, akaniambia pesa zangu ambazo sichalipwa kwa nini payment tatu ni ngapi? 8,000. Nikamwambia hiyo 8,000 ni payment moja. Piga hesabu. Unajua nilienda huko saa 3, nilitoka huko saa 9.
Akipiga hiyo hesabu. Mwishowe sasa nikamwambia leta pale mahali umeandika na mimi nilete. Enda through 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 through. Alipoenda through through, tukasema ni sawa, siko correct. Sasa kile utafanya, tuende hesabu moja moja tukifanya. Unajua zilipatikana ngapi? 24,000.
Na walikulipa?
Walinilipa. Nikamwambia walinilipa, walinitumia kwa simu 24,000. Sasa ungefikiria ungefanya nini na hiyo? Mimi tangu wakati huo kaachana nayo sababu unaona sasa hawakuwa straight, ni wizi.
Ukaachana nao. Ni wizi.
Kaachana nayo mpaka wa leo. Kwa hivyo nafanya na Uber na Little.
Na Little Cab.
Zile ambazo huwa mimi ninafanya kama hiyo na trust hiyo kitu huwa nina trust.
Unazitrust. Sawa, nimekushukuru sana. Naona umeshapata ride, nitakuachilia uende.
Asante. Na nimepata.
But utanipea namba yako, nitakurushia kakitu as well as nikuwekee nini. Nitakutumia pia hiyo namba video kwa YouTube, kwa WhatsApp ili uweze kuiwatch.
Vile.